Atakuja amejipanga, atakuja na zana zote, na nafikiri kwa uchaguzi unaoenda anaweza hata akatumia wanasiasa ili kutuvuruga tufungwe, ili iwe faraja kwa upande wao.
Wajibu wetu ni mmoja, kutekeleza tu. Ukifuatilia katika sensa, kata ya Chamazi ndio kata ambayo inaongoza kuwa na wakazi wengi Tanzania nzima, na ndio maana uchaguzi huu
Sina uhakika kwa sababu mimi nimekulia Tanzania, najua mazingira yote ya Kitanzania. Kwa hiyo na wala isifikirike kwamba ndo msimamo wa klabu.
kata ya Chamazi tumebahatika kupata jimbo. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba wakazi wa kata hii tumekuwa ni wengi sana, na wingi wetu huu unaendana sambamba na mapenzi yetu ya klabu yetu ya Yanga.
Nasema msimamo wangu mimi kwa jinsi ninavyojua timu hizi miaka mingi zinafuatiliana. Kwa hiyo nafikiri watakuja kwa nia moja ya kutaka kushinda. Kwa hiyo ni sisi kuungana na sisi kuweza kuweka juhudi katika mechi tunaenda kucheza tarehe 16.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, ofisi hii kuanzia sasa hivi itakuwa iko wazi. Wenye changamoto yoyote kuhusiana na basi anaweza akafika hapo, kuna namba za simu, zile ni namba zangu mimi katibu.
Wameshaanza kuungana na wameshaanza kutoa hamasa nyingi kuelekea kwenye mchezo huu, hasa wapinzani wenu, na wameshaanza kuonyesha hali ya kutoa zawadi kwa wachezaji mpaka kwa timu nzima kama watapata matokeo.
Unachotakiwa wewe sasa hivi ni kuunga mkono timu yako ya Yanga, na unaunga mkono timu yako ya Yanga kuhakikisha awamu hii unakuwa mwanachama wa klabu ya Yanga kwa gharama ya shilingi 29,000 tu kwa mwaka.
Lakini kwa upande wa Young Africans bado hatujasikia vitu kama hivyo. Tunaona Jayrutty ameahidi zaidi ya kutoa milioni 100 kama mechi hiyo watashinda, lakini vile vile kama Pinpin Musa Kamara goalkeeper wa Simba Sports Club atatoka na clean sheet, basi atapata milioni 10. Hizi motisha zinaenda kuongeza nguvu kwa Simba Sports Club.
29,000 hii ikiwa na mchanganuo ufuatao:
Nyie kwenu haiwatetereshi ama kuleta uoga kuelekea kwenye mchezo huo?
24,000 ada ambayo unaichangia klabu yako ya Yanga ambayo kwa mwezi ni shilingi 2,000.
Sasa sisi tutatishika na mtu anatoa ahadi ya milioni 100. GSM anaweka milioni 500 mechi ya Simba tu. Sasa wewe utetemeke na mtu anatoa milioni 100.
Kwa hiyo shilingi 2,000 ukiipiga kwa mwaka unapata shilingi 24,000.
Sisi hizo ahadi wanazowapa ni kama wanawadanganya tu. Kwanza kama walitaka kuwapa hizo ahadi, wangesimamia usajili, wakasajili vizuri, wakaona timu yao iko vizuri, ndo wangeweka na ahadi hizo.
Shilingi 5,000 inabaki kwa ajili ya kuweza kupata kadi yako ya wanachama.
Sasa utawapa watu milioni 100 wakati timu yenyewe imesajili ya milioni 60.
Kwa hiyo 29,000, ndugu zangu, 29,000 unakuwa tayari umeshaichangia klabu yako ya Yanga na wewe utakuwa mwanachama wa Yanga.
Si afadhali zile milioni 100 ungeziongeza kwenye usajili ili upate wachezaji wazuri wajitume, wapate ushindi, kuliko kuweka pesa kwenye watu ambao hujui wamepatikana vipi.
Na wengi huku kuna baadhi mnapata shida sana kipindi cha mechi kwamba oh, mimi nitamkatia tiketi.
Huyu Jayrutty anataka kupambana na GSM.
Hiyo hiyo kadi yako ya Yanga ukiwa nayo ndio utakayoitumia katika mambo yako yote.
Yeye anaweka milioni 100, GSM anaweka milioni 500. Sasa ni nani hapa anaweka mzigo mkubwa?
Hiyo kadi yako ya Yanga una uwezo kukatia tiketi.
Kwa hiyo kama yeye anawapa ahadi, awape tu, lakini hakuna kiongozi ambaye ataweka ahadi na ahadi ikaenda kucheza.
Hiyo kadi yako ya Yanga una uwezo kutumia katika vivuko mbalimbali ambavyo vimeidhinishwa.
Ahadi ataiweka itabaki kuwa mioyo ya wachezaji, lakini uwezo wanao.
Hiyo hiyo kadi yako ya Yanga unaweza ukatumia kufanya malipo yako ya aina yoyote ambayo yanaendana na N-Card.
Mkuu wa mkoa alimpa ahadi golikipa wetu kwamba asiporuhusu goli anapewa Corolla, lakini baadaye akaja kumpa kwa sababu tu ameokoa mengi sana, lakini si tumefungwa.
Hiyo hiyo kadi yako ya Yanga unaweza kwenda kwenye maduka ya GSM ukapata jezi, ukapata na bidhaa zingine, ukalipa kwa kutumia kadi yako ya Yanga.
Kwa hiyo hata yeye atampa hiyo ahadi ya asipofungwa, hatampa kwa sababu lazima atafungwa.
Kwa maana fupi, unapokuwa na kadi ya Yanga unaweza ukaiacha wallet yako nyumbani, ukatembea na kadi tu ya Yanga, mambo yako yote ukamaliza
Hawezi timu kama ile akaizuia dakika 90 isipate goli. Kwa hiyo yeye kama anampa ampe tu, afungwe asifungwe ampe tu.
Mchungaji, umewatazama wapinzani wako Simba Sports Club kwenye mchezo wa tamasha lao la Simba Day, na lakini pia umeitazama Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Bandari ya pale Kenya kwenye mchezo wa Yanga Day.
kupitia kadi yako ya Yanga. Kitu kingine niwape faida moja, kwa sababu inawezekana wengi hawajui, nina kadi unapokuwa na kadi yako ya Yanga, unapokuwa mwanachama wa Yanga, una punguzo la 15% katika vituo vya afya vyote vya Aga Khan.
Hivi vikosi viwili vinaenda kukutana siku ya tarehe 16 kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwako wewe unaona ni Young Africans ama ni wekundu wa Msimbazi wako bora zaidi?
Sasa wewe mwanachama kweli 29,000 ukose punguzo la 15%?
Hapo kila mtu alificha makucha yake.
Jamani, sisi tunaitetea
Kwa hiyo kwa mechi kama zile huwezi ukajua ubora wa mchezaji moja moja au mbinu za kocha, kwa sababu kila mtu alikuwa anaficha wachezaji wake muhimu kwanza wasiumizwe, na aliwaambia wacheze hize kwa sababu ni mechi tu ya kujirefresh.
Kwa hiyo niwaombe sana, niwaombe sana, niwaombe sana, hili sio jambo langu, tulipe kipaumbele. Tuache kuwa mashabiki maandazi, tuwe mashabiki Yanga kweli kweli.
Hakuna kocha ambaye anaweza akaikamia ile mechi.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii ndugu zangu kuwaomba sana na kuwakaribisha.
Ni kocha anaenda kuambia tu bwana, mpashe kama mazoezi ya kwenda kwenye ile mechi kubwa.
Huu muda sasa hivi sio wa kupoteza tena.
Kwa hiyo hii kwa mimi kama mimi siwezi kuanalyze ile mechi kwa sababu kwanza ilikuwa haina ushindani.
Kaa jitafakari, wewe ni mwanachama, ni wajibu wako, sio hiari, sio ombi.
Alafu pili wachezaji walikuwa wanaogopa kuumia ili asiende kukosa mechi ya ahadi.
Unapoipenda Yanga lazima uwe mwanachama hai wa timu yako.
Sasa mfano kama hivyo, umesema Jayrutty kawaahidi milioni 100. Hii ya Simba Day walikuwa wameahidiwa nini?
Kwa hiyo ndugu zanguni, nisiwachoshe sana, leo tumepata bahati nzuri na mmetuheshimisha, lazima niwe mwazi kupata wanachama 10 kwa muda huu mfupi.
Kwa hiyo hata wewe mfanyabiashara hauwezi kuacha kitu chenye faida ukakipa nguvu ambacho kitu hakina faida. Kwa hiyo hata wachezaji pamoja na kucheza, lakini maisha yao pia yanategemea pesa ili waweze kuendesha familia zao.
Hii ni dalili kuwa Yanga Chamazi upo wa kutosha sana.
Uko karibu sana na Young Africans, unaweza ukatuambia kwa michezo ya pre-season ya mechi za kirafiki ambazo umezitizama wewe, unaiona Young Africans ikiwa bora zaidi mbele ya Simba Sports Club?
Sasa ndio wakati wa kwenda kukumbushana, kuhimizana, kuelekezana, tuje kwa wingi na usipate shida.
Au bado naweza nikawapa timu yangu kweli ni bora, lakini sasa wale nao ni watu, tutaingia sisi kwenda kucheza kama na timu hatuijui.
Asije mtu akakukamata huko akakwambia nipe hela nikakukatie kadi yako ya Yanga, kataa.
Tunaenda kucheza na timu kwanza tunakutana nayo.
Asije mtu akakukamata huko akakwambia nipe hela nikakukatie kadi yako ya Yanga, kataa.
Ile sijui tumewafunga mara 5, sisi hatujui, watajua wao. Sijui tumechukua makombe mara 4, sisi hatujui, watajua wao.
Kadi ya Yanga unalipa kupitia simu yako ya mkononi.
Sisi tunaenda kukutana na timu ambayo hatuijui.
Tunaelewana ndugu zanguni? Unalipa kupitia simu yako ya mkononi.
Tutacheza kweli kweli, tutajituma kweli kweli ili tupate ushindi wa kwanza kwenye hiyo timu ambayo hatujawahi kukutana nayo.
Unachotakiwa kufanya kuhakikisha namba akaunti yako ya simu ina
Kwa nini unasema timu ambayo hamjawahi kukutana nayo?
Tunasema hivyo kwa sababu sisi tukishamfunga mtu hatuhesabu tena.
salio la shilingi 29,000.
Lile kombe tumeshachukua, hatuyahesabu tena.
Ukishakuwa na hiyo hela kwa wale watu wa Tigo, kwa wale watu wa Voda kuna taratibu zao.
Sisi tuna mpaka sasa hivi kwenye kabati yetu ni tupu, haina kombe lolote. Ndo tunaenda kutafuta kombe la kwanza, ngao ya hisani. Tunakutana na nani sisi hatujui, tunaenda kutafuta kombe la kwanza, ngao ya hisani.
Voda na Tigo unaenda sehemu ya kulipa pesa.
Na hiyo timu tunaenda kucheza nayo sisi hatuijui.
Ukishafika huko unaenda sehemu ya lipa bili.
Tunaenda kucheza na timu ambayo ni mpya kabisa.
Ukishafika sehemu ya kulipa bili,
Kwa hiyo tutaenda kucheza na timu ambayo hatuijui na hatujawahi kuishinda.
ukishaingiza pale watakwambia ingiza namba ya kumbukumbu.
Ni faida kwa Fadlu Rahmani Davids kuijua vizuri Young Africans?
Hajaijua.
Hii namba ya kumbukumbu ndio namba ya kampuni yako, ya timu yako.
Kwani yeye si makocha wangapi wamebadilika? Yeye yuko pale pale na timu yake moja. Yeye amebadilishiwa makocha wanne.
Hii namba ya kumbukumbu ndio namba ya timu yako.
Katoka Gamondi, kaja Lamovich, kaja Msomari, kaja huyu Amitu.
Kwa hiyo kwa wale wanaotumia Voda na Tigo, namba ya kumbukumbu ya Yanga ni 888844.
Yo wote wale hajaweza hata kuwapita hata kwa point. Sasa anaijua vipi? Kama tu huyu kocha mgeni ambaye amekuja ameikuta timu njiani anashindwa kumpiku.
Namba ya kumbukumbu ya Yanga 8888.
Atampiku na huyu alianza nayo kutoka pre-season. Kwa hiyo hajaijua, na hata kama kaijua kwa labda majina ya wachezaji tu, sio kuijua mbinu zake.
Baada ya kuingiza hizo namba, hatua inayofuata watakudai uwape namba ya kumbukumbu namba.
Kutokuonekana kwa Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa Yanga Day na pamoja na Clement Mzize kulikuwa kuna ashiria watapewa dhamana kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii.
Ile 8884 ni namba ya kampuni. Sasa basi, Yanga watahitaji kupata namba yako wewe ya simu, kama kuna maelekezo au kuna kitu chochote waweze kukuona wewe moja kwa moja kupitia simu yako.
Sasa ile ni mambo ya kiufundi. Unajua mimi sifiki kwenye kambi wala mazoezini. Sijajua kama ni wanaumwa au ndo mbinu za kocha. Tusubiri siku hiyo, tusipoona uwanjani basi tutajua ni kwa sababu gani hawachezi.
Kwa hiyo pale sasa wakitaka namba ya kumbukumbu, utaingiza namba yako wewe ya simu.
Na tukiwaona tutajua basi ilikuwa ni mbinu za kocha, lakini siwezi kuongelea sasa hivi kwa sababu sifahamu chochote ambacho kimewaweka nje.
Tunaelewana jamani? Unaingiza namba yako wewe ya simu.
Umesikia hizo zawadi kutoka kwa Jayrutty ama hamasa kutoka kwa Jayrutty za pesa kushinda mchezo huo, lakini kwa Young Africans bado pako kimya.
Ukishaingiza namba yako ya simu, watakwambia weka kiasi. Unapoambiwa weka kiasi, kiasi ni kile kile, shilingi 29,000.
Hii inaweza ikaleta athari kwa Young Africans kwenye mchezo.
Hakutoa zawadi kuna mawili.
Kumbuka 29,000.
Kuna kutoa zawadi kutaka sifa, kuna kutoa zawadi kujitangaza.
Baada ya hapo, unaweka namba yako ya simu, message itakuja, hongera, umekuwa mwanachama wa Yanga 1 2 3 4 5, utakuta Kwa yule anayetumia Airtel, kwa yule anayetumia Airtel taratibu ni zile zile, ila hapa kinabadilika kumbukumbu namba.
Kwa sababu Jeruti hakuna anayemjua, ndo kwanza ameingia kwenye mambo ya mpira. Lakini shilingi 100 sio za kujitangaza. GSM anatoa mpaka milioni 500. Umeshawahi kumsikia GSM amesema sehemu? Kwa hiyo wachezaji wa Yanga, wewe kupata bahati ya kumhoji mchezaji mmoja wa Yanga, waambie bonus mnapewa shilingi ngapi na ahadi mnapewa shilingi ngapi?
Kwa mtu wa Airtel, kumbukumbu namba ambayo wewe utaingiza ni 5555 33.
Ndio maana kama ulikuwa unafuatilia vizuri kwenye AGM yetu, zile bonus peke yake zilirani mpaka milioni 4, bilioni 4.
Hiyo ndiyo kumbukumbu namba au namba ya Yanga kwa wale watumiaji wa mtandao wa Airtel.
Bilioni 4 hizo ni bonus. Sasa piga mahesabu kwa mwaka watu wanacheza mechi ngapi?
Ukishaenda huko nao watakwambia ingiza namba ya kumbukumbu.
Za kimataifa hazizidi 13.
Namba ya kumbukumbu utaingiza namba yako ya simu.
Za ligi ni mechi 30. Weka na hii CRDB, weka zingine hazina ahadi, ni watu kufanya mazoezi tu, mechi ndogo sana wanacheza hazina ahadi.
Baada ya hapo watakwambia ingiza kiasi, utaweka kiasi chako. Baada ya hapo utathibitisha na itakuwa umesha.
Hatuweke mbili za mwisho, nusu fainali na fainali. Kwa hiyo ukijumlisha zote unaweza ukakuta kama mechi labda 40.
Lakini niwape kitu kingine cha ziada, ndugu zangu, muone kwamba Yanga haichagui.
Kwa hiyo kama mechi 40 kwa msimu mzima, sorry,
Unapokuwa umekwama hela ya moja kwa moja kwa kupitia njia hizi hizi ambazo wamekuelekeza.
na bonus bilioni 4, ina maana ni shilingi ngapi wachezaji wanapata?
Kama sasa hivi simu yako ina shilingi 2,000, ina shilingi 1,000, unaweza ukafanya utaratibu huu kwamba wewe 20,000 yako ya pamoja huna, kupitia namba yako hiyo hiyo ya simu, kupitia kumbukumbu namba yako hiyo hiyo, unaiweka katika akaunti yako fedha kidogo kidogo.
Kwa hiyo anayetangaza katoa, mwache atangaze. Sisi GSM hawezi kukaa kimya, lazima naye atawapa wachezaji wake. Na bonus sio lazima watu wengine wajue. Ukiwapa wakirizika wale wanaenda kupambana, basi wewe mpira wako utakuwa salama na ushindi wako utaupata. Sio kutangaza, unatangaza. Kwanza ukitangaza unawaletea matatizo hata wale unaowapa.
Kwa hiyo leo Jumapili unaweza kuweka shilingi 5,000 yako, kesho kutwa
Unawaletea matatizo hata waliowapa. Ndio maana hata wachezaji hawapendi bonus zitangazwe, kwa sababu na familia zao, kila mtu anamlilia matatizo, ambia usimepewa hela, hawezi kukataa kwa sababu si bonus na wameshinda.
utakapoona ile hela yako ulioichangia Yanga imefika shilingi 29,000, fika ofisi ya tawi, fika ofisi ya tawi na miamala yako na meseji zako, mimi nitazichukua zote, hata kama ziko 30 Yanga zote watazifanyia kazi, wataziweka, zitakuwa katika mwamala mmoja na utapata kadi yako.
Kwa hiyo hiyo kutoa milioni 100 ni kama ametoa kweli, sina uhakika, sijamsikia. Kama katoa kweli basi ni jambo jema, ni motivation kwa wachezaji wake. Lakini nasema kukaa kimya kwa Yanga sio kama nao hawajatoa bonus.
Na kwa wale watakaokuja hapa, nadhani wanaelewa, ukija hapa leo Jumapili,
Lazima wana watakuwa wametoa bonus, lakini ni shilingi ngapi hakuna anayejua. Yeah.
Unaiona Young Africans ikienda kuvunja mfupa kwa mara ya tano mfululizo kama sio ya sita kwa Simba Sports Club.
fanya malipo yako, swala la kadi lako likifika zaidi ya siku 2 sidhani unalipa leo.
Hilo sasa siwezi kusema sana kwa sababu nao si watu wazima, nao wana mipango yao, lakini sisi tumejipanga kwenda kupata ushindi. Tupate, akitujalia Mungu tupate sawa, akitujalia Mungu mapenzi yake tutashukuru atakachotupa. Lakini sisi tuna imani ya kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Nina imani na wachezaji wangu, nina imani na benchi langu la ufundi, na nina imani na uongozi, na nina imani na wanachama wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri tusubiri Mungu, nani atakuwa amempa neema ya kushinda siku hiyo.
Shukrani sana mchungaji na kila laheri kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii.
Asante sana na nyinyi nawashukuruni sana kwa kunisupport katika jambo langu. Hakika nyinyi si watangazaji tu, ni ndugu zangu, ni wadogo zangu, mmekuwa mkinifuatilia kila nilipo na Mungu atawalipa. Asanteni sana.